Niko na chuki na kile kinachoaminiwa ndani, lakini si mtu. Tunapokashifu mafundisho ya uongo, tuko na shida na hiyo mafundisho, lakini sio huyo mtu. Hatuna chuki na huyo. Sijapewa ruhusa ya kukuchukia wewe. Lakini nimepewa ruhusa ya kuchukia uongo wa shetani na kuukemea hiyo uongo hadharani. Soma hiyo. Hata wa SDA wasijiite tu wa SDA kama hawajui imani ya SDA ni nini. Awe kulingana na Biblia.
Mchungaji. Biblia.
Sasa wewe enda hapa Suneka Central utaona mwanamke ni pastor hapa, naongoza wanaume. Tukiingia kwa nyumba ya ibada, Biblia tuongoze. Na wa SDA wakiingia kwa nyumba ya ibada, Biblia waongoze. Kama hawataenda kulingana na Biblia, waachane na kujiita Waadventista.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Maana kipindi hiki cha mwisho watu wamegeukia imani nyingine, wameachana na imani ya kweli iliyoanzishwa na Kristo. Nisaidie kitabu cha Waebrania 12 mstari wake ni wa pili. Kama wewe uko eneo hili la Suneka na uko katika imani ambaye mwanzilishi wake sio Yesu, basi ujue ya kwamba moto wa jehanamu unakungojea. Na Biblia itatuelekeza ituambie imani ya Yesu Kristo ni gani na imani ambayo si ya Yesu Kristo ni gani. Sasa naomba unipe sikio na unisikilize kwa makini. Wewe unaweza ona tu hapa ni kama kwamba hawa hawana kazi ya kufanya. Hapana, my friend. Nuhu alipokuwa anahubiri katika kipindi chake, alihubiri miaka 120. Wengi walimkejeli, wengi waliona huyo mzee ni kama hana akili. Lakini wakati mvua ilipoanza kunyesha, gharika ilipokuja, ndipo walianza kukimbia kwa safina wakimwambia Nuhu, tufungulie. Lakini ilikuwa ni too late. Hakuna angeweza kufunguliwa, na wala Nuhu hakuwa na uwezo wa kufungua mlango ili wale ambao wanataka kuokoa maisha yao waokoe katika safina, lakini haikuwezekana. Hivyo ndivyo ilivyo hata na kipindi hiki cha mwisho. Yesu anasema kama ilivyokuwa nyakati za Nuhu na kipindi cha Sodoma na Gomora, ndivyo itakavyokuwa siku za kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa hivyo usicheke wale wa kipindi cha Nuhu, usicheke wale wa kipindi cha Sodoma na Gomora. Jiangalie wewe leo. Je, unaweza kuwa na tabia kama za wale? Unaweza kuwa unapinga ukweli kama wale, ama utakuwa kama Nuhu? Kwa hivyo tunapokuwa hapa tunahubiria watu kuwaonyesha mlango wa safina ni huu, na kuonyesha watu ukienda hii mlango nyingine hutaona uzima wa milele, hutaingia kwenye safina ya Mungu, bali safina za wanadamu. Nitakuonyesha sasa hivi. Alafu ukiwa na swali unakaribia. Lazima sote tuwe ndani ya imani ya mwanzilishi ambaye ndio Yesu Kristo. Bila hapo hakuna uzima. Uruke juu, uanguke, ukasirike, hakuna uzima bila kuwa ndani ya imani ambayo Kristo ndio mwanzilishi, hakuna uzima. Sasa leo duniani kuna imani nyingi. Kuna imani ya Kiislamu, kuna imani ya Katoliki, kuna imani ya SDA, kuna imani ya Legio Maria, kuna imani ya Wakorino. Sasa hizo zote tutazipima tuone kati ya hizo imani zote ni gani ya Yesu, ni akina nani wako kwenye imani ya Yesu. Maana huwezi niambia hawa wote wako kwa imani ya Yesu, hapana. Maana hao wenyewe hawaelewani kwanza. Hutaisikia mpasta wa SDA ameenda kuhubiri Catholic, hutaisikia Muislamu ameenda kuhutubia kwa kanisa la Legio Maria, ama Korino ameenda kuhubiri kwa kanisa la SDA. Kwa nini? Maana hawaelewani kiimani, imani yao ni tofauti. Kwa hivyo tunataka tuangalie leo imani ya kweli ambayo wewe na mimi tunafaa tuwe ndani yake ni gani, na tunapima na hizo zenye ziko duniani. Hatuendi msituni, hatuendi kujaribu miti. Hizi makanisa hizi ndio tunapima, na hizi misikiti hizi tunaangalia.
Usifikirie hakuna kitu kinaendelea chini ya mbingu ambacho Mungu hajui, na usifikirie hakuna kitu ambacho kinaendelea chini ya mbingu ambacho maandiko hayajui, yanajua. Na Mungu aliandika Biblia ifunue na iongoze. Biblia ni ramani. Kwa hivyo kama unapenda ukweli, nisikilize. Soma hiyo.
Tukitazama Yesu
Tukimtazamia Yesu Kristo
mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu,
kama mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Kwa hivyo wanadamu wote wanafaa wamtazame Kristo kama mwanzilishi wa imani ya kweli. Kama mwanzilishi anafaa waongoze katika imani wanapokuwa duniani. Ukimtazama mtu mwingine utakuwa kwenye imani ya uongo. Sasa wacha nikusitue. Kwenye ulimwengu wetu watu walikosa kumtazama Kristo, wametazama wachungaji wao. Walikosa kumtazama Kristo, wanatazama manabii wao. Walikosa kumtazama Kristo, wanatazama wanadamu na mafundisho yaliyo katika maagizo ya wanadamu, mafundisho ambayo hayapatikani kwa Biblia ndio yamejaa kwa hizi makanisa. Na kwa sababu walipokosa kumtazama Kristo, ndipo kukagawanyika vikundi vya makanisa mengi, kukagawanyika Full Gospel, kukagawanyika ACK, kukagawanyika Legio Maria, Uislamu. Maana Kristo hakuleta division katika ulimwengu kwa masuala ya imani. Kristo hakuleta division. Hebu nisaidie Yohana Injili mstari wake ni wa 17 aya yake ni ya 20. Angalia, nitakusitua mami, nitakusitua dadi, nitakwambia jambo ambalo halitawahi ondoka sikioni mwako. Mimi naweza nikakufa, naweza nikapigwa mawe, lakini yale ninayozungumza hayazeeki. Na maandiko na maneno haya malaika wanapanda na kushuka wakinakili. Wewe Kamau ulisikia, wewe Njoroge ulisikia, ndio ulisikia, ukafanyaje? Ulichukua steps gani? Kwa hiyo nipe sikio na usikilize kwa makini, maana hapa hapana mchezo. Hapa ni neno la Mungu linazungumzwa. Hapa hatujakuja kucheza. Hakuna unaona kama kuna kucheza hapa? Hakuna mchezo kwa maneno ya Mungu. Ni maneno serious, maneno ya kutafuta ufalme wa Mungu ndio tumekuja kufanya hapa, kuwarudisha watu katika kweli, ili watu wajue imani ya Kristo ni gani, waingie hapo. Hiyo ndio safina ya kuokoa watu kipindi hiki cha mwisho. Lakini wakikosa kujua, wataendelea kupelekwa Shakahola, wataendelea kudanganywa na kina Kanyari, lakini wanajidanganya wako kwa imani. Sasa wewe usicheke waliokufa Shakahola, usicheke waliodanganywa miaka ya nyuma na Kanyari. Inaweza kuwa hata wewe uko kwa Kanyari mwingine ambaye ni tofauti na ule. Unaweza kuwa unaongozwa na Mackenzie ambaye bado hajajifunua, lakini tutamfunua hapa na maandiko saa hii, utaona. Soma andiko.
Wala sio wao tu ninaowaombea.
Yesu aliomba dua ya mwisho anapoaga wanafunzi wake, akasema sio hawa tu wanafunzi hawa ninayowaombea,
Lakini na wale watakaoniamini,
lakini na wale watakaoniamini, future, wale watakao kuja baadaye waamini neno langu Kristo, wale watakaoniamini,
kwa sababu ya neno lao, Wote wawe na umoja,
kwa sababu soma. Yesu anasema wote wawe na nini?
Na umoja.
Wote wawe na nini?
Na umoja.
Wote wawe na umoja.
Na umoja.
Kwa hivyo wale ambao wanaenda mbinguni, wanaenda kuketi pamoja na Kristo, wanaojiita Wakristo wa imani, Wakristo wa kweli, wako na umoja, Wako na umoja.
Na umoja. Na umoja.
Lakini duniani Wakristo ni wengi, lakini hawana umoja.
Hawana umoja.
Sasa mtaenda mbinguni mkiwa mmegawanyika hivi? Mkiwa mmegawanyika mtaenda mbinguni? Ati mbinguni twende tupate Waislamu wako pale wameangalia magharibi, wanasema Allahu Akbar. Ukigeuka huku unaangalia Mkorino naye na ngoma yake na kilemba yake ako huku, unageuka huku unaona naye Waadventista ndio hawa. Mbinguni si nchi ya machafuko. Wale wanaoenda mbinguni lazima wawe unity in faith, wawe na umoja. Ndio Yesu anaombea wanafunzi pamoja na wale watakao kuja baadaye, wawe na umoja katika imani, wawe na umoja katika mafundisho, wawe na umoja katika imani, ili waende mbinguni wakiwa na kimoja, wakiwa na imani moja. Sasa kwenye ulimwengu wetu wa leo, nataka nikwambie ya kwamba Mungu ananga makanisa mengi. Kama ulikuwa unafikiria ati Mungu ako na makanisa mengi, sahau.
Hiyo ondoa kwa akili, nakwambia na mapema. Kanisa la Mungu la kweli ni moja duniani. Na kama utasema ni mbili, kuja ututolee kwa maandiko. Kama utasema ni tatu, kuja ututolee kwa maandiko. Sasa kanisa la Mungu ni moja, na ni jukumu lako, ni jukumu langu kuelewa hilo kanisa ili tuingie ndani yake. Nisaidie, kitabu ni cha Mathayo 16 mstari wake ni wa 18. Angalia, ni vile watu tu wamekuwa wavivu wa kusikia, watu wamekuwa wavivu wa kusoma neno la Mungu, ndiposa wanapelekwa Shakahola, ndiposa wanapotea, ndiposa wanaibiwa. Lakini kama wangesoma Biblia waelewe, basi tungekuwa na imani moja na sote tungekuwa ndani ya kanisa moja la Yesu Kristo. Lakini kwa sababu ya uvivu tulionao ndiye inayosababisha leo naona jirani yako ni Muislamu, jirani mwingine ako kwa imani nyingine, jirani mwingine ako kwa SDA, mwingine ako kwa Katoliki. Maana ni wavivu wa kusoma. Kama mngesoma wote neno la Mungu na mkasikiliza na mkatii, mngekuwa kwa imani moja. Hatungekuwa na makanisa mingi. Mpaka leo serikali ya Kenya nasema no registering church again. Wamefunga mlango, maana makanisa zimekuwa mingi kuliko mikate ya supermarket. Soma hiyo.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro,
Yesu alipokuwa duniani alisema, nami nakuambia wewe ndiwe Petero,
na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
na juu ya mwamba huu nitalijenga makanisa zangu ama kanisa langu.
Kanisa langu.
Yesu alipoondoka duniani alisema anajenga nini?
Kanisa lake.
Sio makanisa.
Hapana, moja.
Na duniani kuna nini?
Makanisa.
Kwa Biblia kuna nini?
Kanisa.
Duniani kuna nini?
Makanisa.
Biblia kuna nini?
Makanisa.
Biblia kuna makanisa.
Kuna kanisa.
Biblia kuna nini?
Kanisa.
Duniani Biblia Duniani Sasa ya Mungu ni gani kati ya makanisa yenye yako duniani yametuzunguka?
Makanisa. Kanisa. Makanisa.
Umewahi jiuliza hiyo? Ama wewe kazi tu ni kuamka kufanya biashara na kurudi nyumbani kulala? Acha nikwambie, Mungu amekupa akili. Hiyo akili ambayo unaweza ukamaintain nayo kufanya biashara ni akili ambayo pia inafaa itumike kuchagua mambo ya imani. Vile unaweza ukajua pesa bandia na pesa feki, hivyo ndivyo ilivyo katika mambo ya imani. Mungu amekupa akili, utauchague ujue hii ndio imani ya kweli na hii ni imani ya uongo, kama unavyojua pesa bandia na pesa feki. Lakini wengi wameshindwa kuelewa, wameshindwa kuelewa. Kwa hivyo Kristo ako na kanisa moja duniani, wala sio makanisa, na kanisa lake linaelewana duniani na linazungumza lugha moja, likiwa Amerika, likiwa hapa, likiwa Uganda, likiwa Tanzania, linazungumza one language, hawana tofauti. Yaani mchungaji wa kanisa la Kristo, wachungaji wako wengi, lakini wote wanafaa wahubiri kitu kimoja, na wanaweza wakahubiri kanisa la Marekani na kanisa nyingine na nyingineo. Lakini si kama leo. Leo makanisa imekuwa mingi, mchungaji huyu anahubiri hiki, mwingine anahubiri hiki, mwingine anahubiri hiki, alafu mnataka kwenda mbinguni. Hakuna. Hakuna mbingu ya confusion, hakuna. Waefeso 4 mstari wake ni wa 5. Sikiliza. Maandiko yanaendelea kutilia mkazo, yanasema nini? Angalia. Waefeso 4 mstari wake ni wa 5. Mungu anasema nini? Angalia, soma hiyo.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo moja, Moja tu.
Kuna Bwana mmoja, kuna imani moja, ubatizo ngapi? Kwa hivyo tumeambiwa kwa Biblia kuna imani moja, ubatizo Lakini tayari tunapozungumza duniani kuna imani moja?
moja. Hapana.
Kuna imani tofauti, si ndio?
Kabisa.
Lakini kwa Biblia kuna imani Duniani kuna imani Kwa Biblia
moja. mingi. ubatizo moja.
Somaji, kuwe makini. Rudia hiyo andiko.
Waefeso 4:5.
4:5 inasema nini?
Bwana mmoja,
Kuna Bwana mmoja, imani ngapi?
imani moja, Moja.
Kwa Biblia kuna imani Kwa Biblia kuna imani Kwa Biblia kuna imani Duniani kuna imani Duniani kuna imani Kwa Biblia Duniani Kwa Biblia Duniani Endelea.
mingi. moja. moja. mingi. mingi. moja. mingi. moja. mingi. Ubatizo moja.
Kwa Biblia kuna ubatizo Na duniani Kwa Biblia Sasa ni jukumu lako kuelewa hii imani moja ya Biblia ni gani?
moja. mingi. moja.
Hii ubatizo moja ya Biblia ni gani? Maana leo kuna watu wanaobatizwa chini ya maji, chini ya maji, si ndio?
Wanazamishwa, si ndio? Na kuna wengine wanaruka moto, si ndio? Kuna mwingine mchungaji anakusalimia, anakuambia nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho, anakuambia umebatizwa na unapewa jina mpya. Kuna wengine leo wanakuvukisha chini ya bendera, yaani unapita chini ya bendera, au wanaitwa Salvation Army. Wanainua bendera hivi, wewe unapita chini, unaelekea pale, wanasema umebatizwa. Sasa hii ubatizo wa Biblia tunaanzia hapo. Ni ubatizo gani? Maana maandiko yamesema ubatizo ni moja, lakini duniani kuna ubatizo nyingi. Sasa hii za tufate hii za dunia ama tufate ya Biblia? Na kama tutafata hii ya Biblia ni gani? Mathayo 3 mstari wake ni wa 16. Angalia, shetani alishaingilia imani na ameanzisha imani yake ya uongo duniani na makanisa zake na manabii wake na wachungaji wake, na hamna habari. Hamna habari. Mnaongozwa na watu ambao hawajatumwa na Kristo, hamna habari. Soma hiyo.
Kitabu ni ya Mathayo 3:16.
Sikiliza, tunatafuta ubatizo moja wa Biblia. Maana kwa Biblia imesema ubatizo moja. Hatuwezi tukapata ubatizo aina mbili kwa Biblia. Ubatizo ni gani ambayo wewe na mimi tunafaa tubatizwe? Soma hiyo.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Yesu alipokwisha kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini.
Mara akapanda kutoka wapi?
Majini.
Kwa hiyo ubatizo wa kweli wa Biblia, tena ubatizo ambao ni mmoja wa Biblia, ni kubatiza katika maji Kubatiza katika maji Sasa Salvation Army wanapobatiza kwa chini ya bendera, wanafuata ubatizo wa Biblia?
Maji mengi. Maji mengi. Hapana.
Sasa mnataka tuseme wanabatiza ukweli? Si ni ubatizo wa uongo huo?
Hiyo ni uongo.
Si wamefuata mtu mwingine?
Kabisa.
Hawajamfuata Kristo.
Kabisa.
Maana Kristo anabatiza kwa maji. Msomaji. Kristo anabatiza kwa maji, Wao wanabatiza chini ya Tuseme hiyo ni ubatizo same?
Maji mengi. bendera. Hapana.
Hawa wanasikiliza bwana mwingine mwenye ubatizo mwingine, na wenye Biblia wanaoiamini wanasikiliza Yesu mwenye ubatizo wa maji Maji Sasa baada ya Kristo kuondoka duniani, amebatizwa kwa maji mengi.
Maji mengi. Maji mengi.
Labda watu wanaweza sema labda yeye alibatizwa kwa maji mengi, baadaye akabadilisha ubatizo, ndio maana ubatizo leo ni aina mingi duniani. Wacha tumuulize, aliambiaje wanafunzi wake? Na hawa wanafunzi walibatiza haki vipi? Nisaidie Marko 15 mstari wake ni wa 16. Angalia, tukiamua kusikiliza Biblia na kufuata Biblia hakutakuwa na machafuko duniani ya imani. Lakini tukinyamaza, tusikilize viongozi, tusikilize madhehebu, tusikilize mapokeo ya wanadamu, tutapotea. Tutapotea. Na usifikirie shetani alikuja kunyamaza alipotupwa duniani. Usifikirie ya kwamba jambo hilo lilimfurahisha. Shetani hakufurahia. Yaani ametolewa katika paradise, ametolewa mbinguni, alafu akuje atulie, hawaachilie nyinyi muingie tu kwa ibada ya kweli. Hapana. Lazima alete confusion katika imani. Na alijua mwanadamu anapenda ibada. Mwanadamu yoyote duniani aliumbiwa kufanya ibada. Ndio naona akikosa kujua ibada ya kweli anaabudu miti. Akikosa kujua ibada ya kweli anaabudu mlima. Akikosa kuabudu ibada ya kweli anaabudu mawe. Kwa hivyo mwanadamu aliumbiwa afanye ibada. Sasa shetani hataki hivyo, ndio naona anaanzisha ibada zake za uongo. Lakini wanadamu wala hawana tahadhari, hawana habari ya kwamba imani imebadilishwa. Soma hiyo.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote.
Yesu akawaambia, Kumbe baada ya kubatizwa naye aliwatuma wanafunzi akawaambia, nendeni ulimwenguni kote,
mkahubiri Injili,
mkahubiri Injili kama ninavyohubiri kwa kila kiumbe aaminiye na kubatizwa Kumbe wale ambao wataokoka lazima lazima wahubiri, kisha Na Yesu alibatizwa kwa maji Sasa tuulize hao wanafunzi walipoambiwa waende wahubiri, nao walibatizaje?
kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatizwa ataokoka. wabatizwe, wahubiriwe, wabatizwe. Maji mengi.
Ili tulinganishe na ubatizo wa leo. Wao wanabatiza haje na wale wanabatiza haje? Nisaidie Matendo ya Mitume 8 mstari wake ni wa 38. Sikiliza. Sikiliza neno la Mungu vile linavyosema. Watu wamegeukia mafundisho ya uongo, watu wamegeukia ibada nyingine, wameacha ibada ya kweli, alafu wako kwa nyumba za ibada wametulia. Watu wengi leo wanatetea viongozi wa uongo, wanatetea wachungaji wa uongo, wanasema usiingilie mchungaji wangu, usiingilie nabii wako. Kwa nini unasema asiingiliwe?
Mimi niko tayari kuingiliwa kwa kile ninachofundisha. Maadamu najiamini kile ninachofundisha ni kweli, niingilie. Na mimi niko tayari kukujibu, wala siwezi nikakasirika. Mambo ya imani siwezi nikakasirika, kwani mimi ndo niliandika Biblia nikukasirikie? Si mimi nasoma tu, ikisema hivi nifate ama niwachane nayo, na nikiwachana nayo Biblia itanionyesha, itasema. Nikifata Biblia itaniambia umeifata hivyo, lakini sio kukasirika. Kama kuna wengine nao wanakasirika, ukiguza aori, ukiguza mchungaji wake, anakuambia wewe wacha kuingilia, wacha kuingilia. Sasa mlitaka tuingilie nani? Mmeiona kuku imebadilisha imani? Ni nani wamepeleka watu Shakahola? Si ni nyinyi tu na hizi nyumba za ibada. Sasa hamtaki kuingiliwa na mnapelekwa Shakahola na mnadanganywa, alafu mnataka tunyamaze? Hapana. Kwa kila kizazi Mungu ako na wajumbe wake. Kwa kila kizazi Mungu ako na ukweli wake ambao ameweka. Sasa ima wewe ukubaliane na huo ujumbe ama usaliti huo ujumbe. Na ukisaliti Biblia itakufunua. Ukikubaliana nayo Biblia itakufunua. Soma hiyo andiko. Tunataka twende haraka haraka, kuna vitu hapa ambavyo lazima tuseme. Na ukiwa na swali usinyamaze hapo. Usikae hapo useme wale wanasema, wale wanaingilia, wale kuja useme hapa hadharani. Yesu anasema ukiwa unajua ukweli sema hadharani. Kwanza anasema hubiri juu ya gorofa. Kwanza tumemkosea Yesu. Hizi masipika tulifaa tuweke kwa gorofa pale juu na tuhubiri tukiwa hapo. Alisema mhubirini juu ya hadhari, yaani mji wote usikie. Si ati kunyamaza nyamaza hapo na mnapelekwa Shakahola. Soma hiyo andiko. Ubatizo wa kweli wanafunzi walibatizwaje? Na leo Salvation Army wanabatizaje? Na ujiulize kanisa lako linabatizaje? Kama litabatiza kinyume na Yesu, kama litabatizwa kinyume na wanafunzi, jua ya kwamba uko katika ubatizo ya uongo, na hiyo hakuna tafadhali. Soma hiyo.
Akaamuru lile gari lisimame.
Huyu ni Filipo na Towashi. Akaamuru lile gari lisimame baada ya kujua ukweli.
Wakateremka wote wawili majini,
Wakateremka wote wawili majini,
Filipo na yule towashi, naye akabatizwa.
Filipo na yule towashi, naye akabatizwa ndani ya maji, akabatizwa ndani ya maji.
Mengi mengi.
Kwa hiyo ubatizo wa Salvation Army tunaweka X kubwa, ni ubatizo wa uongo.
Uongo,
Ubatizo wa kusalimiwa tunaweka X kubwa, ni ubatizo wa uongo kulingana na Biblia.
uongo, kulingana na Biblia.
Ubatizo wa kukunywa maji, leo kuna watu wanakunywa maji huko Uluyani. Ubatizo wa Jehovah Wanyonyi, yeye alikuwa anakunywa uji mingi, alafu anapanda juu ya mti, anaambia washirika wake pita chini. Wakipita chini na anawaambia msiangalie juu, anaanza kuwakojolea, anawaambia nawabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo nayo tunaweka X, sio ubatizo wa kweli, sio ubatizo wa kweli.
Hatari sana. Wa kweli, wa kweli,
Maana tukisema ni wa kweli tunahitajika tutolewe proof ya maandiko.
maandiko matakatifu.
Usio naamini kile kitu ambacho hakijaandikwa, na usio unafanya vitu kwa nyumba ya ibada ambavyo havijaandikwa. Ukifanya hivyo utakuwa unaenda kinyume na Biblia. Hiyo ni ukweli. Utakuwa unafanya kinyume na Biblia na moto wa jehanamu unakungojea. Hiyo ni ukweli. Mchungaji wako uko na right ya kumuuliza swali, kwa nini anaitwa mchungaji? Mchungaji ni mtu ambaye anakuchunga wewe. Lazima ahakikishe ya kwamba wewe hauna doubt na kile anachofundisha. Kwa hivyo uko na right ya kumuuliza ili aendelee kukujibu na aendelee kukuchunga. Lakini leo hawataki kuuliza maswali. Ukimuuliza anasema wewe umeingiwa na pepo ya maswali. Wewe umeingiwa na umeanza kukua kichwa ngumu. Hapana. Yesu mwenyewe aliuliza maswali na Mafarisayo na Masadukayo. Sasa watu watajuaje imani yako usipoulizwa maswali? Watu watajuaje kwa ukweli? Si ili mtoto apite mtihani lazima hawe amefanya mtihani na ameulizwa maswali. Sasa leo mnataka sisi tuamini tu vitu ambavyo hatuwezi tukahoji. Lazima tuhoji. Kwa hivyo ukiwa na swali karibia. Ukiwa na swali linalohusiana na imani karibia hapa uulize swali. Sisi tunakashifu mafundisho ya uongo yaliyoaminiwa katika makanisa za leo. Tunasema ni mafundisho ya uongo. Ubatizo wa uongo tunaukemea hadharani. Ubatizo wa kweli ni ubatizo wa maji mengi. Na tuogope. Tunaposoma kitabu cha Isaya 58 mstari wake ni wa kwanza, Mungu anasema piga kelele, usiache, paza sauti yako kama tarubeta, hubiria watu wangu kosa lao. Lazima tuwahubirie makosa yao. Sasa utajuaje hii ni kosa na hii ni kweli usipohubiriwa? Utajuaje?
Si lazima uhubiriwe, lazima uambiwe hii ni dhambi, hii ni mbaya, ukienda njia hii. Kama vile mzazi anavyoonya mtoto wake, anamwambia ukikaa hivi utakufa, ukiendelea kufanya hivi hautamaliza salama. Hivyo ndivyo Biblia inavyotuonya. Biblia ni mzazi wetu, inatuonya, inatuelekeza, inatuelekeza katika ukweli Biblia. Sasa kama utakubali kuelekezwa na Biblia na kama imani yako haitakuwa inatokana na Biblia, wewe jitayarishe kwenda jikoni, na si tafadhali, ni maandiko. Ni maandiko. Sasa kwa Biblia tumeona kuna ubatizo moja, na ubatizo huo ni ubatizo wa maji mengi. Kama utapinga, kama utasema sio ubatizo wa maji mengi, tunakukaribisha hapa. Kama utasema ya kwamba sio ubatizo wa maji mengi, tunakukaribisha utoe ushahidi hapa. Sasa pia tukajua ya kwamba kanisa la Mungu ni moja, na kanisa hilo la Mungu ni moja, liko na viongozi, viongozi ambao wanaliongoza hilo kanisa la Mungu. Maana kanisa la Mungu Yesu hakuliacha yatima, aliachia msaidizi ambaye ndio Roho Mtakatifu, pamoja akawacha viongozi. Sasa kanisa hilo ili tulijue, lazima Biblia ituongoze. Utaipeleka hivi kidogo, angalie. Wewe soma tu. Nisaidie kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza 14:28. Tuangalie viongozi wa kanisa la Mungu. Viongozi hao ni akina nani? Kisha tulinganishe na makanisa ya leo na viongozi wao. Je, wanafiti kuwa viongozi wa kanisa la Kristo ama hawa ni viongozi waliojituma? Angalia, soma hiyo. Kanisa la Mungu liko na viongozi.
Inasema hivi. 12 mstari wake ni 28.
Soma.
Na Mungu ameweka wengine katika kanisa.
Na Mungu ameweka wengine katika kanisa.
Wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza,
wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha wenye kutenda miujiza,
kisha karama za kuponya wagonjwa,
kisha karama za kuponya wagonjwa,
na wasidiano,
na pia kusaidiana,
na maongozi,
na kisha kuna uongozi katika kanisa la Mungu,
na aina za lugha,
na aina za lugha. Sasa leo kanisa la Mungu tutalijuaje? Maana Mungu ameweka karama ndani yake. Leo tunaambiwa kwenye makanisa zetu za leo duniani, utapata mtu anajiita komanda, mtu anajiita general, na anasema yeye ni kiongozi wa kanisa. Huyo ni ng'ang'a. Sasa karama ya Mungu ama title ya Mungu ya viongozi wa kanisa, hakunanga title ambaye inajulikana kama general, hakunanga title ambaye inajulikana kama komanda, hakunanga, hakuna. Kama kutakuwa na title kama hiyo, tunaomba tutolewe kwa maandiko. Hakuna, hakuna, hakuna kitu kama hiyo, hakuna. Kwa hivyo kama kanisa lako liko na kiongozi anayeitwa corporal, anayeitwa sergeant, anayeitwa general, anayeitwa commander, hiyo ni kanisa la uongo. Sasa hawa viongozi wanafaa wawe akina nani? Hawa viongozi, nisaidie, kitabu ni cha Timotheo wa kwanza 3 mstari wake ni wa kwanza. Sikiliza. Leo kuna uasi mwingi kwa makanisa zetu za leo, hata paka SDA ambaye ilichaguliwa kama kanisa la Mungu. Unajua SDA ilichaguliwa iongoze watu katika kweli, lakini walipoendaenda miaka iliposonga songa, nao wakaachana na ukweli, wakarudi nyuma kama Wamisri walipotolewa katika nchi ya Misri waendelee katika nchi ya Kanani, lakini walisahau Mungu akawazungusha miaka 40 walipokosea. Leo SDA imerudia hiyo historia, wamerudi nyuma. Kwa nini? Leo kuna viongozi wanawake kwa hiyo kanisa, na hakuna andiko linasema hivyo ati mwanamke anafaa kuwe pastor wa district ama anafaa kuwe pastor wa kanisa. Angalia vile Biblia inasema, sikiliza.
Inasema hivi, ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu,
Ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya askofu, ukisikia askofu, askofu anasimamia priest ama pastor, mchungaji. Mtu akitaka kazi ya askofu,
atamani kazi njema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
atamani kazi njema. Kitu ya kwanza inafaa huyo mchungaji Awe mtu asiyelaumika.
Mume wa mke mmoja.
Ati nani?
Mume wa mke mmoja.
Ni mke wa mume mmoja.
Mume wa mke mmoja.
Ni mke wa mume mmoja.
Mume wa mke mmoja.
Ni mke wa mume mmoja.
Mume wa mke mmoja.
Kumbe ni mwanaume ndiye anafaa awe kiongozi.
Kiongozi.
Anafaa awe Anafaa awe mchungaji.
Pastor. Mchungaji.
Kulingana na Biblia.
Biblia.
Sasa wewe enda hapa Suneka Central utaona mwanamke ni pastor hapa naongoza wanaume. Kwenye hii historia ya Biblia hakuna mahali Mungu aliweka mwanamke kuwa kiongozi. Hakuna. Hakuna. Nisaidie Wakorintho, nafikiri ni wa kwanza 11 mstari wake nafikiri ni wa 3.
Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo.
Lakini nataka mjue ya kuwa Kichwa cha kila mwanaume ni nani?
Ni Kristo.
Kwa hivyo Kristo ako juu ya wanaume wote.
Wanaume.
Kwa hivyo Kristo ndio kichwa cha wanaume.
Cha wanaume.
Soma.
Na kichwa cha mwanamke ni mwanaume.
Na kichwa cha mwanamke Ni nani?
Ni mwanaume.
Lakini makanisa leo zimefanya kichwa cha mwanamume ni Lakini Biblia inasema kichwa cha mwanamume, kichwa cha mwanamke ni Lakini makanisa inasema kichwa cha wanaume leo ni Sasa tu wanafuata Biblia?
mwanamke. mwanaume. mwanamke. Hapana.
So wameenda kinyume na Biblia si ndio?
kabisa, Naam.
SDA kama mko hapa, tunaomba kujua Mungu alibadilisha kweli yake lini? Alibadilisha lini akaambia wanaume waongozwe na wanaume? Alibadilisha lini? Alibadilisha lini? Tunataka kujua. Tunataka kujua. Endelea na hiyo andiko. Kwa hivyo kichwa cha kanisa ni Kristo, na pia kichwa cha wanaume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanaume. Endelea.
Na kichwa cha Kristo
Na kichwa cha Kristo Ni nani?
ni Mungu. Ni Mungu.
Kwa hivyo Kristo ako chini ya nani?
Mungu.
Na kanisa liko chini ya nani? Ya Kristo, si ndio?
Naam.
Naye mwanamke ako chini ya nani?
Mwanaume.
Hiyo ndio mpango wa Mungu. Maana Adamu ndiye aliyeumbwa wa kwanza, awe kama kiongozi, awe kama leader Adamu. Sasa uasi ambao leo uko katika makanisa zetu hizi za leo, makanisa zote kuanzia za Jumapili mpaka SDA zote zimeingiza uasi. Leo SDA wako na Pathfinder. Endo waulize ni nabii mgani alikuwa Pathfinder? Ni mtume gani alikuwa Pathfinder? Na ni andiko gani lina support hayo mnayoyafanya? Ni maandiko gani hayo? Maana hamfai kufanya kitu ambacho hakijaandikwa. Yakobo 5 mstari wake ni wa 10. Angalia, sisi ni wajuzi, tunafaa tujifundishe kwa waliotangulia. Tunaangalia wao kama vile tunavyokiri kwa vinywa vyetu ya kwamba Mungu wa Ibrahimu ndio Mungu wa kweli. Kwa hivyo tunapojifundisha jinsi Ibrahimu alivyoabudu na jinsi alivyokuwa kwa ibada, hivyo ndivyo tunafaa na sisi tuabudu, maana tunaamini Mungu wake ni wa kweli, na tukiabudu kama Ibrahimu alivyoabudu tutakuwa kwenye imani ya kweli na tutakuwa tunaabudu Mungu wa kweli. Sikiliza, soma hiyo.
Inasema hivi. Ndugu, watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana.
Ndugu, Maandiko inasema tuwachukue manabii walionena kwa jina la Bwana. Manabii kama kina Musa, manabii kama kina Elia, manabii kama kina Isaya, tunachukua kutoka kwao wawe nini?
Wawe mfano, wa kustahimili mabaya.
Wawe mfano wetu. Sio mfano wa kulima shamba. Sio mfano wa kulima shamba, ni mfano katika imani. Tunaangalia wao waliamini haje, tunajifundisha kwao. Kwa hii Biblia tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Sasa tunaangalia mitume waliamini haje, waliendaje katika nyumba ya ibada, manabii waliendaje na Kristo aliendaje, sio kuangalia mtu mwingine. Lakini makanisa leo yamekosa kumwangalia Kristo, yamekosa kuangalia manabii, yamekosa kuangalia mitume, wanaangalia viongozi, philosophy, mafundisho ya maprofesa wa shule. Tunajua mimi nimesoma, niko na Masters of Divinity, kwa hivyo naweza amua mwanamke awe kiongozi wa kanisa. Uongo. Digrii yako haifai kuwa na sei katika kanisa. Baki na digrii yako huko nje. Tukiingia kwa nyumba ya ibada, Biblia tuongoze. Nao wa SDA wakiingia kwa nyumba ya ibada, Biblia waongoze. Kama wataenda kulingana na Biblia, waachane na kujiita Waadventista. Maana Waadventista wa kweli waliochaguliwa wanasikiliza Mungu. Na pia Waisraeli wa kweli wa kipindi cha mwisho Wanafaa wamsikilize Mungu, lakini wakikosa kumsikiliza Mungu wataachiliwa, wataachiliwa kama wana wa Israeli. Hebu nisaidie 19 mstari wake ni wa 5, kitabu cha Kutoka. Angalia kanisa ambalo lisikilizi Kristo amesema nini katika maandiko, Kristo amesema nini katika roho ya unabii. Hiyo ni kanisa liko hatari, ni kanisa ambalo unafaa achane nalo, maana ukiendelea hapo utapotea nao viongozi vipofu. Soma hiyo.
Sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli
Sasa basi, kwa hivyo tunafaa kutii sauti ya nani?
ya Mungu
Mungu anasema sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli,
na kulishika agano langu
na kulishika agano, na kulishika agano,
langu langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu.
hapo ndipo. Kwa hivyo watu wanafaa wasikilize sauti ya nani?
Ya Mungu.
Ili wawe peculiar nation, wawe watu wa kipekee duniani. Na hivyo ndivyo inavyopaswa kanisa la Mungu linapokuwa duniani liwe la kipekee duniani. Si kanisa lifanane na dunia, sio kanisa liungane na serikali za dunia. Lakini leo naona wanasiasa wanakuja wanapiga siasa ndani ya kanisa, na mko hapo mmetulia, mko hapo mnafurahia. Ma MCA wanakuja wanapiga siasa ndani ya kanisa. Hiyo ni kanisa lililoanguka, kanisa ambalo kiongozi wa dunia anaingia kupiga siasa ndani, sio kanisa la Kristo tena. Kanisa la Kristo linafaa liwe la kipekee, liwe la kipekee. Katika Yeremia 10 mstari wake ni wa kwanza. Angalia, Mungu aliambia kanisa la Israeli haje, aliwaambia wasijaribu kujifundisha njia za mataifa, yaani wasiseme sisi tunafanana na watu wa mataifa. Hapana, wao ndio wanafaa wafundishe mataifa, sio waungane na watu wa mataifa. Lakini leo angalia vile makanisa ziko, angalia, soma hiyo.
Enyi nyumba ya Israeli, lisikieni neno awambialo Bwana.
Enyi nyumba ya Israeli, lisikieni neno aambialo Bwana.
Bwana asema hivi, msijifunze njia ya mataifa, msijifunze njia ya mataifa, ya mataifa,
Bwana asema hivi. Mungu alisema nini? Msijifunze njia ya nini? Kwa hivyo kanisa halifai kujifunza njia ya nini?
ya mataifa,
Lakini leo SDA wamejifundisha njia ya nini?
ya mataifa.
Wameleta makandol kama watu wa Illuminati, si ndio?
Illuminati kabisa.
Sema Illuminati ndio wanaasha makandol kwa kanisa ya ibada ya leo. Katika kikosi cha Pathfinder ya SDA wanaasha makandol kama watu wa Illuminati.
Illuminati mataifa.
Wamejifundisha njia ya mataifa, si ndio?
Naam
Wana march gwaride, si ndio?
kabisa.
Unaweza fikiria hiyo siku ikifika, unaweza fikiria tumeenda kuona chifu kwa kanisa, na ni kanisa la Mungu. Ho, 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 ho. Watu wana march kwa nyumba ya ibada, unashangaa wanaimba mpaka nyimbo ya taifa, huko mbele wameweka bendera ya taifa na bendera ya Pathfinder. Sasa mmejifundisha njia ya mataifa, alafu mnaendelea kusema nyinyi bado Mungu ako na nyinyi. Mliachwa. Israeli walipojifundisha njia ya mataifa, Mungu aliwaacha. Kwa hivyo kanisa lolote ambalo litajifundisha njia ya mataifa waliachwa. Na kama utapinga, kuja kalia hapa. Kuja kalia hapa. Uniambie nimekosea hapa. Uniambie Roho Nabii nasema hivi. Uniambie Biblia inasema hivi. Hakuna kanisa la Mungu alinanga viongozi wa dunia wanakuja wanapiga siasa ndani. Hakuna. Hakuna. Kama kanisa lako linaingiza kisiasa ndani na viongozi wanapewa pulpit, my friend, hiyo ni kanisa liliachana na ukweli. Limeungana na dunia. Limeungana na dunia. Maana watu wa dunia wanapokuja lazima waonge, mnakula corruption kama watu wa dunia. Atunajua akikuja atatujengea kanisa, unajua akikuja atatujengea shule. Anawajengea shule kwa misingi ipi? Kwa misingi ipi? Na pesa za corruption, pesa zenye zimeibiwa huko ndio zinakuja kujenga kanisa. Mungu alipiga marufuku. Ndio naona Mungu hakukubali Daudi ajenge hekalu, maana Daudi alikuwa amemwaga damu mingi katika lineage yake na maisha yake yalikuwa ni maisha ambayo hayakuwa yampendeza Mungu. Kwa hivyo kanisa la Mungu alifai kujengwa na pesa ambazo ni za corruption, hakuna. Kwa hivyo wasiasa wanafaa wapige siasa yao nje huko. Tukifika kwa kanisa la Mungu, waache Mungu atetee kanisa lake. Hata kama mtakosa pesa ya kujenga kanisa la Mungu, si hizi manyumba. Najua kenye kimesababisha leo makanisa yameingia kwenye uasi na yameanguka ni kwa sababu wamefikiria makanisa ni hizi manyumba hizi. Hapana. Kanisa la Mungu ni wale wanaoamini ukweli. Hebu nisaidie Petero wa kwanza 2 mstari wake nafikiri ni wa 4. Angalia.
Kanisa la Mungu ambalo Kristo alilijenga ni kanisa ambalo inaitwa mawe yaliyo hai. Yaani wewe na mimi tunaitwa mawe yaliyo hai, tunajenga kanisa la Mungu, sio hizi manyumba. Kwa hivyo kanisa la Kristo ni wewe na mimi wakati tumetii kweli. Kwa hivyo mnaweza kuwa kwa nyumba nzuri, mnaweza kuwa grupu mengi, watu maelfu, lakini kama mtii kweli, amfundishi Biblia kama inavyofundisha, hiyo sio kanisa la Mungu. Lakini kanisa la Mungu, hata kama watakuwa watu watatu, hata kama wawili, lakini wanafundisha kweli, hiyo ndio inajulikana kama Church of God. Soma hiyo.
Ninyi nanyi, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai
Sasa sikiliza. Nyinyi nanyi kama mawe yaliyo hai
mumejengwa muwe nyumba ya roho,
mmejengwa muwe nyumba ya roho,
ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu.
ukuhani mtakatifu. Achia hapo. Kwa hivyo wewe na mimi tunaitwa mawe iliyo hai. Tunapokaa pamoja tunatengeneza kitu inajulikana kama Church of God. Sio hii mawe, hii mawe sio hai, hii imekufa. Mawe iliyo hai ni wewe na mimi. Ndio unaona kwenye kitabu cha Ufunuo maandiko yanasema Kristo atakuja kulichukua kanisa lake. Hakuji kuchukua hii manyumba, anakuja kuchukua kanisa ambalo ndio wewe na mimi tuliotii ukweli. Ile siku mtaelewa hivyo, mtatoka katika apostasy. Lakini leo mtu anataka aende mahali aone nyumba mzuri imejengwa, iko na parking nje, iko na kiti mzuri, anakaa pale, basi anasema sasa niko katika kanisa la Mungu. Hapana. Yesu anasema hivi katika kitabu ni cha Mathayo 20 mstari wake ni wa 18 ama 18:20. Sikiliza, kanisa la Mungu ni nani? Je, ni hii nyumba? Je, ni mawe yanayotengenezwa na wanadamu ndio inaitwa kanisa la Mungu ama ni nini? Kristo tuambie, soma hiyo.
Inasema hivi, kwa kuwa walipo wawili watatu
Yesu anasema walipo wawili ama walipo wawili ama walipo wawili ama
watatu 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 wamekusanyika kwa jina langu,
wamekusanyika kwa jina langu,
nami nipo papo hapo katikati yao.
Kwa hivyo Kristo anakuwa mahali ambapo watu wamekusanyika kwa jina la, wanajifundisha ukweli wa, wanajifundisha ukweli wa.
Kwa jina lake, ukweli wake, ukweli wake,
Hiyo ndio inajulikana kama kanisa la nani?
la Mungu, la Mungu.
Kanisa la nani? Ndio unaona mitume walikusanyika hata kando ya mto katika kitabu cha Matendo ya Mitume, nafikiri ni 13:16. Angalia, ama ni 16:13. Walitoka paka nje ya kando ya mto wakakusanyika pale, maana walielewa kanisa la kweli ni waaminio, ni wale wanaoitwa mawe iliyo hai, sio manyumba. Hawakuenda tena Yerusalemu wakisema hii Yerusalemu ni nyumba ya Mungu. Sikulikuwa na Yerusalemu, si ndio?
Naam,
Tuwe pamoja msomaji. Sikulikuwa na Yerusalemu.
naam.
Mbona hawakuenda kwa Yerusalemu waseme hii ni nyumba ya Bwana, tunafaa tufanye ibada hapo? Walielewa sasa nyumba ya Bwana ni wewe na mimi, na tunaweza tukakusanyika popote. Tunaweza tukakusanyika katika nyumba ya mshirika mmoja, tunaweza tukakusanyika nje ya mti, tunaweza tukakusanyika kando ya mto. Soma hiyo.
Inasema hivi, hata siku ya Sabato
Hata ilipotimia siku ya Sabato,
tukatoka nje ya lango,
tukatoka nje ya lango,
tukaenenda kando ya mto,
wakaenenda. Hawa ni mitume, wakatoka wakaenenda kando ya mto. Alafu
ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale
kwa hivyo walizungumza siku ya Sabato
ya mto.
kando ya mto. Hiyo ndio inajulikana kama Church of God, kanisa la Mungu. Na kanisa hilo tumesema linaongozwa na viongozi wake ni wanaume, sio wanawake, sio wanawake. Na si ya kwamba tunadunisha wanawake, hapana. By the way, wanawake ni jeshi kubwa. Katika Zaburi 68 mstari wake ni wa 11. Sikiliza. Kiongozi, tunazungumzia leadership, leaders, wale ambao wanaongoza kanisa la Mungu ni wanaume. Wanawake wanafaa wawe washirika, watii waume zao katika Bwana, wafanye ibada wakiwa wametii viongozi wao ambaye ndio Bwana. Maana maandiko yamesema kichwa cha Kristo ni Mungu, Kichwa cha mwanamke ni mume na kichwa cha kanisa ni Kristo. Soma hiyo.
Bwana alitoa neno lake.
Bwana alitoa neno lake.
Wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa.
Wanawake watangazao habari ni jeshi Kwa hivyo wanawake wanafaa watangaze habari za nani?
kubwa. Za Mungu.
Lakini wajaruhusiwa kuwa Lakini kutangaza habari wanaweza wakatangaza,
kiongozi. Wanaweza wakatangaza.
Lakini kuwa leadership hawajapewa hiyo nafasi,
Hawajapewa hiyo nafasi.
Hiyo ndio Biblia. Hiyo ndio Biblia. Leo unapata leo kanisa mzima, hii kanisa inaitwa sijui ni Central ya Suneka. Ndio wamebadilishiwa juzi, mwanamke ndio pastor. Hiyo kama ni mimi ningekuwa hapo ningetoka mapema. Hakuna Biblia inaruhusu vitu kama hiyo. Hakuna. Walipotoka kwenye ukweli ndipo wakaingiza uongo kama huo. Na nabii wa SDA Ellen White alisema baada ya kufa kwake mabadiliko yataingia kwa kanisa, na kweli tumeyaona. Lakini hawataki kusikia. Wanasema hapana, tuko sawa, tuko sawa. Naye wa Jumapili wanasema hapana, tuko sawa, tuko sawa. Amuko sawa. Mtakuwa sawa wakati mtasikiliza maandiko yamesema nini. Mtakuwa sawa wakati Roho nabii imewaongoza kivipi, ndio mtakuwa sawa. Lakini mkikosa kusikiliza maandiko na Roho nabii, mtakuwa kama Waisraeli. Waisraeli walikosa kumwamini Kristo, wakawa wanamngojea azaliwe na akazaliwa, na wakakosa kumwamini mpaka waleo wanangojea azaliwe. Na walikuwa wanajipiga kifua, wanasema unajua baba yetu ni Ibrahimu. Unajua baba, hebu nisaidie Mathayo 3 mstari wake ni wa 6. Angalia. Angalia. Walijivunia baba yao kuwa Ibrahimu, kama vile leo wa SDA wanajivunia SDA kuwa kanisa lililochaguliwa na Mungu, lakini hawajui ya kwamba kanisa linapochaguliwa kisha likakosa kutii, Mungu analiacha kama alivyowaacha wana wa Israeli. Soma hiyo.
Naye akawabatiza katika mto wa Yordani.
Huyu ni Yohana. Wakati Waisraeli wamekosa kutii, wametoka katika imani ya baba yao Ibrahimu. Walijiita wana wa Ibrahimu, lakini hawakuwa katika ndani ya imani ya Ibrahimu, walikuwa nje. Kwa hivyo Yohana alipokuja alifaa warudishe katika imani ya Ibrahimu. Ndio unaona Yesu paka anawapigia mfano ya Lazaro na Ibrahimu. Aliakilisha maneno ya imani, wanafaa warudi na wawe na upendo, warudi katika imani ya baba yao Ibrahimu. Kwa hivyo Yohana Mbatizaji alikuja kuwarudisha wao warudi katika ndani ya imani ya Ibrahimu, akaanza kuwabatiza waliokubali katika mto Yordani. Alafu akawaambia nini ingine?
Huku wakiziungama dhambi zao.
Baadhi yao wakawa wanaungama dhambi zao.
Hata walipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo,
Yohana alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo
wakiujia ubatizo wake, aliwaambia,
wakiujia ubatizo wake, enyi enyi wazao wa nani?
wazao wa nyoka, Wa nyoka.
Au enyi wazao wa nini?
Wa nyoka.
Soma.
Ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja?
Soma.
Basi zaeni matunda yapasayo toba.
Yohana akawaambia sasa zaeni matunda yapasayo Soma.
toba. Wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana anawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe
haya kuwainulia
Ibrahimu watoto.
Umeona? Kwa hivyo Yohana aliwapea warning, akawaambia msijiite tu wana wa Ibrahimu, msijisifie tu ati baba yenu ni Ibrahimu. Zaeni matunda yapasayo toba, muwe mrudi katika imani ya kweli ya baba wenu wa imani Ibrahimu. Lakini msiwe tu mmetoka kwa imani alafu mnaendelea kusema sisi ni watoto wa imani, sisi ni watoto wa Ibrahimu. Yohana aliwaambia hapana. Hata wa SDA wasijiite tu wa SDA kama hawajui imani ya SDA ni nini. Lazima mwa SDA lazima ajue imani hiyo inafundishwaje na ni nini na inaaminiwa haje. Bure tu watakuwa kama Waisraeli. Mtabaki na jina. Mtabaki na jina. Mtabaki na jina lakini uzima mkose. Mtakosa uzima. Kwa hivyo Wayahudi wakawa wanajisifu. Wanasema baba yetu ni Ibrahimu. Yesu akawa, Yohana wa Patmo akawaambia hapana. Msiwaze moyoni mwenu ya kwamba Ibrahimu ni baba yenu, lakini sasa nataka mfanye matengenezo.
Zaeni matunda yapasayo toba, na mkikosa kuzaa, Mungu atainua watoto kutoka mawe. Na walipokosa kutii, si Mungu aligeukia watu wa mataifa?
Naam.
Kwani nini kilifanya watu wa mataifa wageukiwe? Ni kwa sababu Wayahudi hawakuwa waaminifu. Kwa hivyo hata kama ili kanisa la SDA lilichaguliwa, likikosa kuwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu atawaacha chague wengine. Na hiyo ndio mpango wa Mungu siku zote, kwa kila kizazi. Wakikosa kuwa faithful, anawachana na wao, anaanzisha wengine, anaamsha wengine. Ndio unaona wakati wa Israeli walipokuwa wamechaguliwa kama taifa teule, Mungu akakaa katikati yao, akakaa ndani ya hekalu lao, akawaambia wajenge hekalu, akawaambia wafanye ibada katika hekalu. Lakini wakati walipoingiza uongo ndani ya hekalu, wakati walipoanza kufanya vitu ambavyo sio utaratibu wa hekalu na utaratibu wa ibada ambayo Mungu aliweka, Mungu aliwachana nayo. Ndio naona msomaji, Yohana alipokuja, sikulikuwa na hekalu inaendelea na ibada zake.
Naam.
Yohana aliambia watu waingie kwa hiyo hekalu. Si hekalu ilikuwa?
Kabisa.
Aliwaambia sasa mimi nawabatiza na mkishabatizwa muendelee kwenda kwa hiyo hekalu. Si ndio? Alisema hivyo?
Hapana.
Sasa alianzisha movement nyingine. Naye Yesu alipokuja, si Yohana ndiye alikuja akatengeneza njia ya Yesu.
Naam. Kabisa.
Yesu alipokuja naye alipobatiza watu, aliambia kina Petro na Yakobo muingie kwa hii hekalu.
Hapana.
Kwa nini hakuambia? Maana hekalu ilikuwa imebadilisha utaratibu wa ibada. Kama vile leo SDA wamebadilisha utaratibu wa ibada, wameingia katika ibada nyingine, ibada ya Pathfinder, ibada ya kuwasha maskandal, ibada ya kuweka viongozi kuwa wanaume. Mungu hawezi kuwa hapo. Hiyo nipende unichukie, uruke juu uanguke chini. Hiyo ndio ukweli. Yesu akawaambia, nyinyi mnapokuwa wawili watatu, nyinyi ndio kanisa langu sasa. Lakini Wayahudi hawakuelewa, wakawa wanaelekea kule kwa hekalu. Wanasema hekalu yetu ilijengwa na manabii wa kwanza na wazee wetu wa imani. Lakini Yesu akawaambia, nyinyi hakuna jiwe litasalia juu ya jiwe lingine ambalo halitabomoshwa, na hivyo ndio itafanyika. Makanisa yote ambayo hayatasimamia kweli halitasimama mbele za Mungu. Wakati Kristo anakuja hawatapona. Mathayo 24 mstari wake ni wa 3. Angalia, hebu anzia mstari wake wa kwanza. Sikiliza.
Inasema hivi.
Lakini tunapohubiri hivi haimaanishi ya kwamba mimi nakuchukia wewe. Hapana. Sina chuki na mtu yoyote. Sina chuki na MSDA, sina chuki na Mkatholiki, sina chuki na Muislamu. Niko na chuki na kile kinachoaminiwa ndani, lakini si mtu. Tunapokashifu mafundisho ya uongo, tuko na shida na hiyo mafundisho, lakini sio huyo mtu. Hatuna chuki na huyo. Sijapewa ruhusa ya kukuchukia wewe. Lakini nimepewa ruhusa ya kuchukia uongo wa shetani na kuukemea hiyo uongo hadharani. Soma hiyo.
Yesu akaenda zake.
Yesu akaenda zake.
Akatoka hekaluni.
Akatoka hekaluni.
Wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
Hata wanafunzi walikuwa na hiyo dhana, wakisema, unajua hii Yerusalemu ni nyumba ya manabii, ni nyumba ambayo Mungu anakaa ndani. Hawakukuwa na mawazo ya kwamba Mungu alishatoka ndani yake. Hawakukuwa na hiyo wazo. Walikuwa wanajivunia tu, kama vile leo SDA wanasema hii ndio kanisa la Mungu, hii ndio safina ya Mungu, lakini hawajui ya kwamba wakati watakapokosa kuwa faithful, Mungu atawaacha. Soma.
Inaendelea kusema hivi. Naye akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
hamuyaoni haya yote?
Hamuyaoni haya yote?
Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitapomoshwa.
Amini nawaambieni, Akawaambia, hii nyumba yenu yenye mnajisifia itabomolewa, itabomolewa. Kwa hivyo leo udanganyifu uko kwa makanisa mengi, maana tunaishi kipindi cha mwisho, lakini watu hawana habari. Watu hawana habari ya kwamba uongo uliingia makanisani na watu wakaukumbatia, watu wakaukubali, wakaukubali, wakaufanya kuwa ni kweli, lakini sio kweli. Sio kweli. Sio kweli. Sasa katika kanisa la Mungu la kweli liko na viongozi wanaume, liko na imani moja na pia liko na roho moja. Katika Yohana Injili 14 mstari wake ni wa 16. Soma hiyo. Kanisa la Mungu linaongozwa pia na Roho wa Mungu. Yesu alisema sitawaacha ninyi yatima, bali nitawatumia msaidizi atakaye kuongoza nyinyi na kuwatia katika kweli yote. Sasa tunataka tuangalie huyo Roho ndiye anayeongoza makanisa za leo, ama vile walivyoweka viongozi wanawake na vile walivyogeuza imani. Je, pia wamegeuza na roho ama kunaendaje? Soma hiyo.
Nami nitamwomba Baba,
Yesu anasema nami nitamwomba Baba,
naye atawapa msaidizi mwingine,
naye atawapa msaidizi mwingine,
ili akae nanyi hata milele.
Kumbe huyo msaidizi anakaa na sisi hata Huyo msaidizi ni nani?
milele.
Endelea.
Ndiye Roho wa kweli.
Ndiye Roho wa nani?
Wa kweli.
Ndiye Roho wa nani?
Wa kweli.
Anaitwa msaidizi, akae nasi hata Lakini leo kwa hizi makanisa za Sunday kuna roho ambaye anakujanga Jumapili peke yake.
Msaidizi, hata milele.
Lakini kwenye kanisa la Mungu la kweli Roho alishashuka na anakaa nao hata milele, hata milele, Lakini kanisa za Sunday leo unasikia may the spirit of the Lord come down, amen.
hata milele, hata milele.
May the spirit of the Lord come down, amen. Wanaanza kuongea na Mungu wao. Mchungaji anasema anza kuongea na Mungu wako, tunaomba Roho wa Mungu ashuke. Roho wa Mungu shuka hapa tuombe. Roho wa Mungu shuka hapa tuombe. Roho wa Mungu shuka hapa tuombe. Hata wanasema afanye nini?
Ashuke.
Na maandiko yanasema
akae nasi hata milele.
Sa alishashuka.
Naam.
Si ndio? Si maandiko yamesema alishashuka.
Naam.
Na anakaa na sisi hata milele.
Naam.
Anakaa na sisi hata milele.
Naam.
Lakini kwa makanisa wanasema Kwa Biblia alisha
shuka. shuka kitambo.
Na kwa makanisa Ashuke, si ndio?
shuka. Naam.
Kwa Biblia alishashuka Alafu huyo roho akishuka cha ajabu, huyo roho.
kitambo.
Roho wa Mungu shuka hapa tuombe. Roho wa Mungu. Kwani huko kwa hizo makanisa huwezi nisaidia kuimba? Najua lazima watu waelewe nini tunamaanisha. Nini tunamaanisha? Unaona hapa kama kuna porojo. Unaona hapa kama kuna mambo za abunuasi. Hapa nakwambia ukweli. Vitu zenye zinafanyika kwa makanisa. Na nitakwambia na nitazidi kukwambia vitu zenye zinafanyika. Ati wanaimba aje? Roho wa Mungu shuka hapa tuombe. Roho wa Bwana shuka hapa tuombe. Roho wa Mungu shuka hapa tuombe. Alafu nasikia pastor anasema rishwarza shamba manada sakraba santa rabakashitwe. Anza kuongea na Mungu wako, anza kuongea na Mungu wako. Watu wanaanza kutafuta position kama wachezaji wa mpira. Mwingine anaenda kwa kona ya kanisa, mwingine anaingia kwa hii kona nyingine, mwingine anakuja mbele, wanaanza kuongea na Mungu wao. Risha karaba santa rakorokosa rika boraka santa rabaka sharakambo rika yabaro kinja sabara oh yesamba manana samba rika sarabara. Kila mtu anaanza kuongea na Mungu wake kwa kona tofauti tofauti, huyu na hii, wanaanza kuomba wakiitisha roho wa Mungu. Huyo roho akishuka, unasikia wanaanguka pu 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 pu. Maasha ndio wanakuwa na kazi. Maana huyo roho akifika, akishuka, anashuka na fujo, anakuja na force ya 100. Anaangusha wakina mama miguu juu, Mombasa inaonekana. Sasa wa maasha kazi yao ni kuwafunika miguu ya kina mama, kuangalia wasiangukie viti, kuangalia wasigonge ukuta, wanawaweka waanguke vizuri. Nani alikwambia huyo ni roho wa Mungu? Nani alikwambia? Kama ni roho wa Mungu, natangaza hapa Suneka, kuja tutolee kwa maandiko. Roho wa Mungu hajawahi angusha mtu. Roho wa Mungu hafanyi kazi ya kuvunja viti ya kanisa. Roho wa Mungu ako na adabu, aangushi watu. Yaani leo mtu ametoka kwa nyumba yake vizuri, ametoka kwa nyumba yake vizuri na familia yake, lakini akifika kwa kanisa roho anamchafua. Ukifika kwa nyumba mtoto anakuuliza, dadi ulikuwa wapi? Mbona nguo imeraruka? Alafu mwambie ni roho aliniangusha. Huyo mtoto atakuelewa aje? Atakuelewa aje? Kuna mkutano mwingine nilishuhudia. Kulikuwa na mkutano huko Nairobi. Roho aliposhuka, mama mmoja watu walipokuwa wanaanguka, aliangukiwa mguu ikavunjika. Oh, nisaidie, nisaidie. Watu ni wengi, hakuna mwenye anaona.
Ibada kuisha, mguu imevunjika, wakamkimbisha hospitali. Daktari anamuuliza, ni nini mama? Roho aliniingia nikaanguka, nikaangukiwa. Huyo daktari atakuelewa? Atakuelewa huyo daktari? Watu watoke kwa uongo. Watu watoke kwa ibada za uongo. Hakuna roho wa Mungu anaangusha, hakuna. Kama kunayo leo natangaza hapa Suneka, kuja nitolee kwa Biblia. Nisaidie, kitabu ni cha Ezekieli 2:2. Angalia.
Inasema hivi.
Tunaposema makanisa yamepoteza direction, tunamaanisha na tuko na ushahidi kutoka kwa maandiko. Tunaposema makanisa yameingiza uongo, tunamaanisha na tunathibitisha kwa maandiko. Soma hiyo.
Inasema hivi. Naye aliposema nami,
Wakati Bwana aliposema na nabii Ezekieli, Roho wa Mungu akafanya nini?
roho ikaniingia. Ikaniingia.
Na makanisani wanasema roho anafanya nini?
Inawaingia.
Ezekieli roho wa Bwana akafanya nini?
Akamwingia.
Makanisani wanasema roho anafanya nini?
Inawaingia.
Ezekieli anasema roho akafanya nini?
Ikaniingia.
Soma.
Ikanisimamisha.
Kwa hivyo alipoingia kwa Ezekieli alifanyaje?
Ilimsimamisha.
Alifanyaje?
Ilimsimamisha.
Makanisani Ezekieli Makanisani Ezekieli Hebu soma 23 24 hapo.
Inawangusha. Inamsimamisha. Inawangusha. Ilimsimamisha.
3:24.
Inasema hivi.
Labda sisi ndio hatuelewi.
Ndipo roho ile ikaniingia.
Ezekieli anasema roho ikafanya nini?
Ikaniingia.
Roho wa Bwana akafanya nini?
Ikaniingia.
Na makanisani roho wa Bwana anafanya nini?
Anawaingia watu.
Ezekieli anasema roho wa Bwana akafanya nini?
Ikaniingia.
Soma.
Ikanisimamisha.
Atikafanya nini?
Ikanisimamisha.
Atikafanya nini?
Ikanisimamisha.
Atikafanya nini?
Ikanisimamisha.
Makanisani Ezekieli
Inawangusha. Ikanisimamisha.
Makanisani Ezekieli Sasa huyu roho wenu alitoka wapi?
Inawangusha. Ikanisimamisha.
Maana hapatikani kwa Biblia. Roho wa Mungu haijawahi angusha nabii au mtume, hajawahi kwa hii Biblia. Yule anayeangusha kwenye makanisa aliwaangusha jana, alitoka wapi? Wengine wanasema unajua siku ya Pentekoste Roho alipokuja aliwaingia wanafunzi akawaangusha chini. Wacha twende hapo. Si Biblia iko itasema?
Naam.
Si ndio?
Kabisa.
Anza kujisomea Biblia, wacha kuamini vitu za watu. Matendo ya Mitume 2 mstari wake ni wa kwanza.
Inasema hivi.
Si Yesu aliwaahidi nitawatumia Roho? Na akawaambia ningojeeni Yerusalemu. Ilipotimia hiyo siku ya kumwagiwa Roho, inaitwa siku ya Pentekoste. Siku ya Pentekoste ilipotimia, wao walipomwagiwa Roho, je, walianguka kama vile leo makanisani wanaanguka ama kuliendaje? Biblia tupe habari.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
walikuwako wote mahali pamoja.
Wanafunzi walikuweko wote mahali pamoja.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo uvumao ukienda kasi.
Teremka.
Ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Alafu
Kukatokea ndimi zilizogawanyika.
Alafu
Kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Nini ingine?
Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu.
Hata wakafanya nini?
Wakajazwa Roho Mtakatifu.
Makanisani wanasema
wamejazwa na Roho Mtakatifu.
Mitume wakajazwa
na Roho Mtakatifu.
Makanisani wanajazwa Makanisani wanajazwa Si ndio?
Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Naam.
Haya, soma 14 tuone kama walianguka.
Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11.
Ati Petro akaanguka.
Akasimama pamoja na wale 11.
Alipiga masama sote.
Akasimama.
Ati nini?
Akasimama.
Kumbe Roho wa Mungu anafanyaje?
Anasimamisha.
Roho wa Mungu anafanyaje?
Anasimamisha.
Anasimami?
Anasimamisha.
Sasa huyu ambaye anawaangusha ni roho wa nani? Marko 3 mstari wake ni wa 17. Haya, kaa hapo kando. Kaa hapo kando. 3:17 kitabu cha Marko. Sikiliza. Leo mnaambukizwa mapepo kwa makanisa. Labda mnadanganywa ati roho wa Mungu. Hakuna. Roho wa Mungu haangushi kwenye hii Biblia. Na roho wa Mungu hajaiangusha nabii wala mtume. Hata Yesu mwenyewe alijazwa roho wa Mungu. Sasa nataka nitolewe andiko mahali Yesu alijazwa na roho kama vile leo mnajazwa makanisani mnaanguka. Nataka kujua. Nataka kujua. Maana hatufai kuamini vitu ambavyo havijaandikwa. Hatufai kuamini vitu ambavyo havijakuwa written, havijakuwa inspired na roho wa Mungu. Hakuna. Hatufai kuamini. Soma hiyo.
Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako,
Mwalimu, Kwa hivyo Yesu alipokuwa duniani alipelekewa mtoto, na huyo mtoto alikuwa na nini? Soma.
ana pepo bubu.
Huyo mtoto alikuwa na pepo.
Bubu.
Alikuwa na pepo Alafu
bubu, na kila ampagapo
kila pepo huyo anapomwingia, huyo pepo anamwangusha huyo mtoto Kwa hivyo pepo ndio anaangusha watu Roho wa Mungu
humpwaga chini, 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 anasimamisha.
Makanisani Kwa hivyo wanaangushwa na wanaangushwa na sio roho wa nani?
wanaanguka. pepo, mapepo, Wa Mungu.
Maana roho wa Mungu lakini mapepo ndio
haangushi watu, wanaanguka, wanaangusha watu.
Hiyo ni Biblia inasema. Sasa wewe kama utaendelea kuangusha kwa makanisa, shauri yako. Habari umeipata. Habari umeipata. Kwa hiyo mapepo ndio yanaangusha. Ndio naona leo nguvu za hawa wachungaji iko kwa pete, kwa vitambaa na kwa masauti zao. Wakisema tu buu, buu, watu wanaanguka. Akifanya tu kitambaa hivi, mnaanguka. Akiwanyoshea pete hivi, mnaanguka. Ni pepo, ni nguvu za mapepo ziko hapo. Ziko kwa mapete, ziko kwa vitambaa, ziko kwa masauti zao. Yesu akasema hivi, Mathayo 24 mstari wake ni wa 24. Angalia.
Inasema hivi.
Wewe nisikilize tu, lakini unisikilize na ukuwe na option ya kufanya. Vile umesikia hivi, hukumu yako inakuwa kubwa. Ni heri ungenisikia. Malaika wanapanda na kuandika, amesikia. Ukiendelea kwenda huko mahali unaangushwa. Ukiendelea kwenda mahali ambapo kiongozi ni mwanamke, my friend, chukua tahadhari, shauri yako. Soma hiyo.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Yesu anasema maana watatokea
makristo wa uongo.
Makristo wa nini?
Wa uongo. Na manabii wa uongo.
Na manabii wa nini?
Wa uongo.
Soma.
Nao watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Kwa hivyo Yesu anasema watatokea Wakristo wa na manabii wa Ulimwengu kuna Wakristo Sasa enda waulize, na hii ni challenge na kuuliza hata wewe.
uongo uongo. wengi.
Wakristo wa uongo ni akina nani? Na hii Kenya yetu sisi tuko na manabii wengi Nabii wa uongo ni nani?
kabisa.
Ukiuliza swali kama hiyo, unasikia mtu anasema wewe wacha kuingilia nabii wetu, wewe wacha kuingilia makanisa. Sasa tutakosaje kuwaingilia? Maandiko yanasema hivi kwenye kitabu ni cha Timotheo wa kwanza 4 mstari wake ni wa kwanza. Sikiliza vile Biblia inafundisha kabla ukasirike. Sikiliza kabla ufanye uamuzi wote. Sikiliza vile Biblia inakuongoza.
Inasema hivi,
kama hutasikiliza Biblia basi nyamaza milele. Lakini wote ambao wanasikiliza Biblia lazima waifate na lazima wafundishe kama inavyosema. Soma hiyo.
Basi Roho anena wasiwasi ya kwamba,
Roho wa Mungu anena wasiwasi ya kwamba
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani.
Nyakati za mwisho wengine watajitenga Kwa hivyo watu watajitenga na maimani ama imani.
na imani. Imani.
Na duniani kuna
maimani.
Kuna imani lakini watajitenga na imani ya kweli ya Biblia.
nyingi, Ya Biblia.
Watajitenga na imani ya kweli.
Ya kweli.
Wanasikiliza nini?
Wakisikiliza roho zidanganyazo.
Watakuwa wanasikiliza roho zidanganyazo
na mafundisho ya mashetani.
Kumbe kutakuwa na mafundisho ya nani?
Mashetani.
Na roho zidanganya Sasa unaweza kuwa hapa kumbe ulidanganywa na mafundisho ya mashetani.
zidanganyazo. Mashetani.
Unaweza kuwa hapa kumbe unasikiliza roho zidanganya Sasa unafikiria Mungu atakuacha hivyo?
zidanganyazo.
Sasa ili tuelewe mafundisho ya mashetani, ili tuelewe roho zidanganyazo, tunafaa tuulize Mungu, tufanye haje ili tusidanganyike kama waliodanganyika Shakahola wakakufa kule. Tunafaa kufanya haje? Tunafaa tufanye haje ili tusidanganyike kama wale Kanyari alidanganya wakatapeliwa na yeye? Tunafaa kufanya haje? Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa kwanza. Ukisikiliza Biblia na watu wakisoma Biblia kama ilivyo, na kuambia hii makanisa hazingekuwa mingi hivi. Hazingekuwa mingi. Soma hiyo.
Wapenzi, msiamini kila roho.
Mungu anasema usiamini kila maana kipindi cha mwisho roho zitadanganya na ni roho za mashetani.
roho, wengi, Mashetani.
Kwa hivyo Mungu anasema usiamini kila Soma.
roho. Bali zijaribuni hizo roho.
Bali zijaribuni hizo Bali zijaribuni hizo Kwa hivyo zinafaa kuwa tested.
roho. roho.
Unazijaribu, unaekelea roho ya hori, Unaijaribu. Unaekelea ori ya roho ya Ezekieli, unaijaribu, si ndio?
Naam.
Anaendelea chini.
Inaendelea kusema
bali zijaribu
hizo roho kwamba zimetokana na Mungu,
ili ujue kama kweli zimetokana na Mungu,
kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Kwa sababu manabii wengi wa uongo watatokea duniani.
Wametokea duniani.
Inasema watatokea ama wametokea?
Wametokea.
Kumbe roho ya uongo inapelekwa na manabii wa na mafundisho ya mashetani inapelekwa na mafundisho na manabii wa ndio ziko kwa hizi makanisa.
uongo, uongo,
Kwa hivyo tunapomkataa nabii wa uongo, tunakataa roho ya Tunapokataa mchungaji wa uongo, tunakataa mafundisho ya uongo
uongo. ya mashetani.
Ni hivyo. Sasa tunafaa tuchukue hao manabii, tunawaweka kwa mizani, tunawaangalia. Yesu alisema hivi katika Mathayo 7 mstari wake ni wa 13. Angalia, kuna kitu Yesu alisema. Mtihani ambao Wakristo wengi wamefeili leo, wanaogopa kufanya. Mtihani ambao wanaogopa kufanya. Angalia, na sisi tunaufanya hapa hiyo mtihani, na nakuwekea hapa, nakuwekea hapa Ezekieli, nakuwekea hapa Ng'ang'a, na nakuwekea hapa Biblia, na tunawalinganisha tuone nani nabii wa kweli, nani nabii mwongo hapa. Si ati tunaongea tukiwa tunanyamaza nyamaza ama tunaficha ficha, hapana. Soma hiyo.
Jihadharini.
Yesu anasema jihadharini Na manabii wa uongo.
na manabii wa uongo. Watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo.
Watu wanaowajia wamevaa mavazi ya nani?
Kondoo.
Kwa hivyo leo kuna wachungaji ambao ni wa uongo na wamevaa mavazi ya nani?
Ya kondoo.
Jihadharini na manabii wa uongo wanaokujia wamevaa mavazi ya nani?
Kondoo.
Sasa utajua haraka kama huna macho ya kiroho. Kama hutaelewa ukweli, utamjua?
Hapana.
Si ndio maana wengi walipelekwa Shakahola, maana hawakusoma Biblia. Wao walilewa Mackenzie, hawakulewa neno. Kama wangelewa neno, hawangeenda huko. Lakini walikuwa wamelewa kiongozi. Vile anasema wanaenda, vile anawaongoza wanaenda. Usiwe hivyo. Kiongozi kama atasema kinyume na Biblia, waachana na yeye. Mwambie umeingia kwa uongo na sifai kukuamini, waachana na yeye. Kwani akili ambayo umepatiwa ni ya nini? Si ni ya kudecide. Akili ambayo umepewa ni ya kuamua, si ya tubebwe ubebewe akili. Hapana. Kwa hivyo Yesu anasema watawajia manabii wa uongo wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, nao
Inaendelea kusema walakini kwa ndani ni umbwa mwitu wakali.
Lakini kwa ndani ni umbwa mwitu
wakali. Mtawatambua kwa matunda yao.
Tutawatambua kwa nini?
Kwa matunda yao.
Tutawatambua kwa nini?
Kwa matunda yao.
Sasa enda uliza Wakristo hii Kenya mzima, manabii wa uongo ambao tunafaa kuwatambua kwa matunda yao ni akina nani, na manabii wa kweli ni akina nani? Si ni Yesu amesema?
Naam.
Si ni Yesu amesema?
Naam.
Si ndio?
Naam.
Amesema kuna manabii wa mtawatambua kwa matunda yao.
uongo, Matunda yao.
Sasa sisi tunataka kutambua matunda yao, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo tunachukua matunda yao, yaani vitendo zao zile zinazofanyika makanisani, tunazilinganisha na Biblia.
Biblia.
Kama haziendane na Biblia, wao watakuwa wa Sasa leo kuna mafuta ambayo mnauziwa kwa kanisa na maji.
uongo.
Leo kuna watu wanapanga laini kwenda Mombasa, si ndio?
Naam.
Wanaenda kwa Ezekieli Wanaenda kwa Ezekieli.
kutafuta nyota.
Kwanza wamedanganywa, wanaambiwa Ezekieli anasafisha nyota. Wewe ulizaliwa na nyota. Mama yako alikwambia ulizaliwa na nyota? Nani alikwambia ulizaliwa na nyota wewe? Hebu nisaidie Mwanzo 2 mstari wake ni wa 7. Ama Mungu alipokuumba alikuumba na nyota? Wacha tuangalie Biblia. Lazima tusikilize Biblia inasema aje. Bure tu tutapotea. Soma Mwanzo 2 mstari wake ni wa 7.
Inasema hivi.
Alafu tuanze kuwapima hao manabii kwa Biblia. Tunawapima, tunawaweka hapa na Biblia hapa. Na Mungu ametupa ruhusa tuwajaribu. Sasa kama wewe utanikasirikia, usikasirikie mimi, kasirikia Biblia. Kama wewe utanipeleka kwa prison, enda ufunge Biblia. Maana mimi nasoma kile kimeandikwa. Achana na mimi, kasirikia Biblia. Achana na mimi, funga Biblia. Soma hiyo.
Bwana Mungu akamfanya.
Bwana Mungu akamfanya mtu
Kwa mavumbi ya ardhi,
Akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
akampulizia puani pumzi ya uhai.
Mtu akawa nafsi hai.
Kwa hivyo mtu anakuwa nafsi hai baada ya kutengenezwa na mavumbi na pumzi ya nani?
Ya Mungu.
Hapo kuna nyota?
Hapana.
Sasa hii nyota yenye mnaambiwa makanisani iliumbwa wakati gani? Mlipewa na nani kwenye hii Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho? Mungu aliwapea lini hiyo nyota? Hebu rudia hiyo andiko, labda hawajasikia. Soma hiyo.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
mtu akawa nafsi hai.
Kulikuwa na nyota aliyoongezewa?
Hapana.
Kulikuwa na nyota?
Hapana.
Sasa hii ibada ya nyota yenye mnapelekwa nayo makanisani ni ibada ya wachawi. Wachawi ndio waliokuwa na mafundisho ya nyota. Kwa hivyo leo kuna wachawi makanisani. Ukiona mchungaji anafundisha, anaambia washirika wake ya kwamba kuja usafishiwe nyota, nyota yako imeibiwa, nyota yako imefungwa, huyo ni mchawi aliyevaa suti na akavaa viatu na angalia mapua na Biblia mkononi, lakini ni mchawi. Huyo ndio mbwa mwitu, kama hamna habari. Huyo ndiye mbwa mwitu aliyevaa mavazi ya kondoo. Yesu akasema mtawatambua kwa matunda yao. Sasa hakuna mtu aliyezaliwa na nyota, na wala hakuna na hakuna. Ni mafundisho ya uongo. Wanakudanganya ili wafunge fikira zako, ili wakutoe katika imani ya kweli, wakupeleka katika ibada ya wachawi. Na leo wachawi wengi wako makanisani leo, wanabeba vitambaa za anointing oil, wako na pete ambazo ziko na nguvu, akikunyoshea hivi mnaanguka. Huko Nakuru nikaona mwingine mshirika aliingia kwa kanisa, akaenda akanawa sabuni ya pasta, na hiyo ilikuwa ni special soap ya pasta, ilikuwa imetoka Nigeria. Yeye akawa na kimbelembele, akatoka kwa nyumba mbio, akakuja akafika mpaka kwa ofisi ya pasta, akanawa hiyo sabuni. Alipokuwa anaenda kusalimia mtu hivi, anasalimia mtu hivi, watu wanaanguka. Asha wakastuka, ala, nini tena? Sababu salimia mwingine, pu. Salimia mwingine, pu. Wakamuuliza, umepitia wapi wewe? Umenawa sabuni ya pasta? He, ilibidi wampeleke kwa rumu pole pole. Pasta ajue vile atafanya ili asiendelee kuangusha watu. Kwa hivyo leo nguvu za manabii wa uongo zinakaa kwa sabuni, zinakaa kwa vitambaa, zinakaa kwa pete na zinakaa kwa sauti zao. Akifanya tu mnaanguka wote. Hakunanga roho ya Mungu inafanya kazi hivyo. Na hakunanga roho ya Mungu inakaa kwa kitambaa. Leo mnauziwa paka chupi za upako, mnauziwa paka vifagio za upako. Ati kufagia fagia kwa biashara yako wachawi hawataingia, na unauziwa 2000. Mjinga ndiye aliwao. Kifagio ya 50 bob hapa kwa soko, ukienda kanisani unauziwa 2000, maana imevuviwa roho ya mapepo. Kwa hivyo mnafundishwa ibada ya mapepo na hamna habari. Ndio naona laana ya Mungu itaendelea kuwa duniani. Mtaendelea kulia maisha imekuwa ngumu, mtaendelea kulia dunia imeenda kinyume, mtaendelea kulia mambo haiendi sawa, maana nyinyi wenyewe ndio mlijiroga mlipojiweka chini ya wachungaji ambao si wa Mungu, mlipojiweka chini ya kuwasikiliza manabii wa uongo ambao wanawakosesha na Mungu, na Mungu atawaacha. Mungu alisema hivi katika kitabu cha Isaya 1 mstari wake ni wa 19. Sikiliza. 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 Unaona hii ujumbe wanaweza wakaturuhusu tuhubiri kwa Citizen TV?
Hapana.
Unaona wanaweza kubali watuite KTN?
Hapana.
Maana hii inaitwa hate speech. Hate speech. Na kuna mtu ananisikiliza hapa saa hii amekasirika, maana nimeguza nabii wake, nimeguza mafuta yake ya upako. Anasema sasa nitafanyaje yaka kijana, ama niende police station? Enda kama unataka, enda. Enda. Unafikiria polisi atakutetea wewe mambo ya imani? Mambo ya imani yanatetewa na Biblia. Mambo ya imani yanatetewa na Mungu. Ndio naona Mackenzie kesi yake ilishindwa kwa sababu alidanganya watu kwa njia ya imani, na mtetezi ambaye alifaa tetea watu kwa mambo ya imani yako mbinguni. Kwa hivyo ukienda kwa polisi, hao wanafaa wafanye kazi ya kushika wezi. Wezi. Na hizo ni sheria 6 za Mungu. Kuanzia sheria ya 5. Ukivunja hiyo, ukikosa kuheshimu baba yako na mama yako, unafaa kushikwa na serikali. Ukiiba, unafaa kushikwa na serikali.
Ukizini unafaa kushikwa na serikali. Ukitamani mali ya jirani yako, maana utatamani uibe ama utamani bibi ya jirani yako, utalala naye, utashikwa. Hizo ndio sheria ambazo Mungu amepatia wanadamu wadili nazo. Lakini sheria za kwanza hakuna mwanadamu anafaa akushike. Ndio unaona leo kuna watu wanaabudu mawe. Umewahi chifu ameenda kwao? Si kuna Washinto, msomaji?
Naam.
Si kuna Mashinto wanaabudu Buddha, si ndio?
Kabisa.
Umewahi chifu ako kwa mlango anasema, wewe kwa nini unaabudu sanamu? Si kuna kanisa Katoliki, si ndio? Si wako wamechonga Maria kwa mlango ya kanisa? Ukiingia unasema Maria mama wa Mungu tusamee dhambi zetu, si ndio?
Naam.
Wewe umewahi polisi kwa hiyo kanisa akisema ya kwamba mmefanya kinyume?
Hapana.
Maana hiyo ni mambo inayohusiana na Mungu. Mungu ndiye atahukumu hiyo. Lakini sio mambo ya imani. Sio mambo ya imani. Mambo ya imani ni ya Mungu. Lakini mambo mengineo, sheria ya 5 mpaka ya 10, hiyo ndio Mungu amepatia mwanadamu ruhusa hahukumu. Lakini ya kwanza ndio unaona leo hata ukivunja Sabato, hata ukichagua siku yoyote ya ibada, hakuna askari atakaa kwako akuambie mbona umevunja. Lakini jaribu ukose kuheshimu wazazi wako. Sikuna prison ya watoto Lumande, si ndio? Utatafutwa. Kwa hivyo sheria za Mungu kuanzia ya kwanza mpaka ya 10 yanafaa yatuongoze tuwe katika ibada na tuwe na upendo kati ya ndugu na ndugu. Sheria za kwanza zinatangaza ibada ya Mungu ya kweli. Sheria za pili zinatangaza urafiki wa jirani na ujirani mwenzake. Hivyo. Ulikuwa unasoma andiko gani? Soma hiyo.
Katika kitabu ni cha Isaya 1:9.
Kwa hivyo tunafaa tusikilize sauti ya Mungu. Na Mungu amegarantii, amesema tukisikiliza kama alivyosema katika maandiko hatatenda nini? Soma hiyo.
Kama mkikubali na kutii,
Mungu anasema kama mkikubali na kutii
mtakula mema ya nchi.
Mtakula nini?
Mema ya nchi.
Kama mkikubali na mtakula
kutii mema ya nchi.
Leo walimwengu wanakula mema ya nchi?
Hapana.
Si kuna mtu wako hapa ako na stress amejaa na okoa jahazi.
kabisa,
Ako na madeni kwa simu, mkopa, Tala branch nini. Sasa unakula mema ya nchi?
Hapana.
Maana wamekosa kutii Mungu. Mwanadamu hakuumbiwa ahangaike kama vile leo mnahangaika mpaka mnaweka sufuria kwa kichwa, mnaanza kupigia Ruto kelele mkisema Ruto amepandisha maisha, amepandisha wewe. Mungu hakusema hivyo. Na hii migomo yenye mnafanya hii migomo haisaidii kitu. Mnafaa kurudi kwa Biblia, muangalie tumekosea wapi. Mungu anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanirudia, mimi nitawasikiliza. Sio kwenda kwa Ruto. Ruto hatawasaidia na kitu, maana ni Mungu ameruhusu iwe hivyo. Hakuna jambo linatendeka duniani pasipo Mungu kuruhusu. Kwa hiyo maisha yanapopanda ni Mungu ameruhusu hivyo, na ni kwa sababu mliacha Mungu. Mlidanganywa na wachungaji wa uongo makanisani, mkadanganywa na manabii wa uongo makanisani. Mlipokubali, Mungu anaacha mambo mengine yatendeke kinyume. Kwa hivyo option ni kutafuta Mungu kwanza. Na mkitafuta Mungu kwanza atawapatia kiongozi mzuri. Lakini si kwenda kwa kiongozi na hujamtafuta Mungu, mtauawa, mtapigwa matiagas, mtagongwa. Ndio unaona tangu mgome hakuna tofauti ilikuja, na mtaendelea kuumia. Hiyo nawaambia na ukweli. Kwa hivyo leo manabii wa uongo wamesababisha dunia imelaaniwa. Leo wachungaji wa uongo wamesababisha dunia imeingia katika hali ya ukiwa. Hali ya ukiwa. Kwa hivyo lazima tutengeneze mambo ya ibada kwanza. Tukishatengeneza mambo ya ibada kwanza, Mungu ataleta kiongozi ambaye hatakuwa ni mwaminifu, kiongozi ambaye ni mtiifu. Lakini tukisianze kutafuta kiongozi na hatujatengeneza ibada, tuondoe miungu iliyoko katika nyumba zetu kwanza, miungu ya kigeni. Mwanzo 35 mstari wake ni wa 5. Tukishaondoa hiyo vikwazo, malaika wa Mungu na mibaraka ya Mungu itakuwa juu yetu na itakuwa katika nchi yetu. Na kama kuna swali umenisikiliza, unakaribia hapa. Hapa kuna kiti. Ukiwa na swali, karibia uulize swali. Usiogope. Mambo ya imani ni mambo ya uhuru. Ninapohubiri hivi sikulazimishi uingie kwa imani ninayohubiri. Mimi nakuhubiria, wewe ndio utaamua Imo utufatane na sisi ama uendelee kubaki hivyo. Maana Mungu si dikteta. Mambo ya Mungu si ya udikteta ati wakulazimishe. Wewe ukiamua unafuatana na sisi, ukikataa unabaki hivyo hivyo. Lakini jua kuna hukumu mbele na kungoja. Yakobo akawaambia, ondoweni miungu iliyo katika mikono yenu, pete yenu na mabangili. Maana walikuwa wanaenda kumtolea Mungu ibada. Walikuwa wametoka katika nchi ya Misri, walikuwa wamekuja na miungu ya Misri. Kama leo watu walivyogeuziwa Mungu wakapewa Mungu mgeni katika ibada zao. Wameamini mafundisho ya uongo, wanaamini upako ya uongo, wanaamini mafuta ya uongo, living water ya uongo. Hiyo kitu iliwahi happen kule zamani. Yakobo akawaambia, sasa mkitaka salama lazima mfanye hivi. Soma.
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake.
Yakobo akaambia watu wa nyumbani mwake
na wote waliokuwa pamoja naye,
na wote waliokuwa pamoja naye,
ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu.
Ondoweni strange gods, ondoweni mungu mgeni, miungu iliyoko kati yenu.
Mjisafishe mkabadili nguo zenu.
Mkajisafishe mkabadili nguo zenu.
Tuondoke tupande kwenda Betheli,
ili tuende katika Betheli, ili tutarajie mibaraka ya Mungu. Lazima tufanye hivyo. Lazima tufanye hivyo. Tuachane na mafuta ya upako, tuachane na vifagio ya upako, tuachane na maji ya uzima yenye mnauziwa. Leo mtu ananunua mafuta ya Elianto kwa supermarket 2000, anaenda Industrial anatengenezewa tumkebe tudogo tudogo, alafu anakuja anagawa mafuta, anakuuzia wewe 500. Wewe ni mjinga, 500 yako lazima badala ulipie mtoto wako shule ama ufanyie biashara, unaenda kununua majini kwake. Unanunua mafuta yaliyovuviwa na mapepo unapeleka kwako. Sasa shida zitawaisha kwako? Ndio unaona mambo haiendi, maana mlinunua majini mkapelekwa kule, mmefungwa na mapepo. Ndio unaona leo ukiambia mtu achana na huyu mchungaji akusikii, maana alifungwa na hiyo mapepo. Ukihubiri ukweli asikii, anaona ni kama unapiga kelele, hawasikii, maana walifungwa na hiyo mapepo. Nani ako na swali? Kama kuna mtu ako na swali, karibia ulize swali hapa tunapoingia sehemu ya mwisho. Swali lolote linalohusiana na imani, kuja uliza. Tumepinga kanisa la Mungu halina kiongozi mwanamke. Kama kunayo kiongozi mwanamke kwa hii maandiko, tunaomba tujulishwe. Karibia. Kanisa la Mungu alinanga roho anayeangusha watu. Liko na roho wa Mungu anayeimarisha watu na anayesimamisha watu. Kama unapinga hiyo, kuja tutolee kwa maandiko. Tumepinga ubatizo wa kweli. Ubatizo wa kweli ni ubatizo wa maji mengi. Ubatizo wa kuruka moto X. Ubatizo wa kupita chini ya bendera X. Ubatizo wa kusalimiwa X. Sio ubatizo wa kweli. Kama unasema ni wa kweli, karibia hapa. Karibia hapa. Mweke kiti moja hapa ya maswali. Mweke kiti moja ya maswali. Na kama hamtauliza maswali, basi inamaanisha mmeelewa na muambatane na ukweli na mtoke kwa ibada za uongo, muokoe nafsi zenu na familia zenu. Lakini kama mtauliza maswali, basi inamaanisha mnataka kuelewa. Lakini kama muulizi maswali, inamaanisha mmeelewa. Tunaishi katika nyakati za mwisho na lazima watu wachukue their position. Position ambayo itafanya wapate uzima wa milele. Lazima ukweli uhubiriwe, lazima ukweli utangazwe. Biblia ibaki kuwa kiongozi wa makanisa zetu zinapokuwa duniani. Biblia ibaki kuwa inatuongoza katika imani ya kweli.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.